Msanii Harmonize kutokea Tanzania kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Leo hii bwana, nimepata taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao na haswa zikitokea huko Zanzibar. Kama utakuwa ulipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, moja ya story ambazo aliweka ni pamoja na yeye kuwa yupo na Bruce Melodie kutokea nchini Rwanda, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho wanakwenda kukifanya huko Zanzibar. Bruce Melodie pamoja na msanii Harmonize walienda kufanya music video shooting, yani walikwenda kushuti kazi zao za muziki huko Zanzibar, yeye pamoja na msanii kutokea Rwanda Bruce Melodie. Lakini pia alizungumza ya kuwa kuna ngoma 5 ambazo amekwenda kuzifanya huko wapi? Zanzibar. Sasa leo hii bwana, wa Zanzibar hawajapendezwa na kitu hicho. Raia wa kule bwana wakaona bwana sio vizuri, mnakuja huku alafu mnakuja na utaratibu wenu wa kuja kushuti video. Sasa hawajapendezwa na hicho kitu, na moja kwa moja kupeleka taarifa serikalini au kwenye baraza la sanaa la Zanzibar, na baraza hilo kuamua kustopisha kazi hiyo ya msanii Harmonize kushuti huko Zanzibar na kumuita ofisini kwao na kwenda kuzungumza naye. Lakini pia msanii Harmonize na yeye amekubali kuahirisha kutokana na mwezi huu ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo wasanii wanapokuwa wanaonekana katika mazingira ambayo hayaridhishi, basi raia wake hawajapendezwa, kwani wamefunga na wameona kama si vizuri kwa upande wa Zanzibar kwa msanii kwenda kushoot kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu ambapo wengine wanakuwa wamefunga, na raia wakaojiwa pia, na wengi wao wakazungumza kutokupendezwa nacho hicho kitu, kwani kutokana na maadili ya kule, lakini pia hata mavazi ambayo amekuwa akiyavaa kwenye video hayajawavutia. Japokuwa msanii Harmonize amesema kuwa walikuwa wanashuti wimbo ambao unaitwa Zanzibar, kwa hiyo iliwabidi wakashuti huko Zanzibar, lakini kwa upande wa baraza hili la sanaa Zanzibar halijapendezwa, na pia raia wa kule hawajapendezwa, na wao ndo wametoa taarifa kwa baraza na baraza likaamua kumstopisha. Lakini mwisho wa siku msanii Harmonize kakubali, na pale mwezi mtukufu utakapoisha basi ataenda kuendelea na utaratibu huo. Hizo ni baadhi tu ya picha ambazo nimezipata kupitia Mshindo TV ambayo ndio ilifanya mahojiano hayo huko Zanzibar na raia, lakini pia kupata nafasi ya kwenda kuchukua video wakati msanii Harmonize akiwa anazungumza na baraza la sanaa. Ndio hivyo bwana, niachie maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.